Well, and UDA National Organizing Secretary and Mwala Member of Parliament Vincent Musyoka Kawaya has launched a scathing attack on former Deputy President Rigathi Gachagua over his sustained criticism of President William Ruto's administration. Speaking in Ndithini Masinga constituency, Machakos County, Kawaya dismissed Gachagua's criticism as political propaganda, arguing that Kenya can only be transformed through tangible ideas, development and delivery of service, not rhetoric.
Tuna thina muno wa alimu kuu Ndithini.
Na ndio nataka niwasihi watu wa Masinga, watu wa mdomo wakija hapa, kwa sababu ni kawaida wapige mdomo yao, lakini waende wakimaliza mdomo yao. Lakini mkumbuke, wakishaenda muko na kiongozi ambaye mnafanya kazi hapa. Mimi sijaielewa mwanaume atakuwa vipi wa gossip saa yote, mdomo saa yote gossip. Unasema hii, ukimaliza unasema hii, unatoka hii unasema hii, unasema hii, na kila kitu kwako yote ni mbaya. Wewe hii mambo mzuri yote unaongea. Tumekuwa kwamba wewe, kuna mwingine hapa tunaita Suti Kombo. Tumekuwa na wewe katika bunge yetu na ya Kenya term moja. Tukakufanya wewe hata Wakenya na wabunge wakikataa, tukakuchukua kama deputy president wetu. Kama kuna wengi wetu ambao tulikuwa na uwezo kukuliko wewe, lakini tukasema kwa sasa hivi, kwa sababu hatuwezi kuwa sisi sote ma deputy president, tunakupea wewe.
Following a rise in livestock theft cases along the border of Isiolo, Samburu and